Vikali matamshi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakisema kauli zake za kuvitaja vyama vingine vya upinzani kuwa vidogo zinaweza kudhoofisha juhudi za kujenga umoja wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza katika siku ya kwanza ya ziara ya kisiasa ya siku 2 katika kaunti ya Migori, uongozi wa Jubilee umesisitiza kuwa kila chama cha upinzani kina nafasi yake na mchango wake na kwamba matamshi ya kudhalalisha hayafai katika mazingira ya kisiasa yanayolenga mshikamano wa kitaifa.
Tutatembea na yeye. Kwa hivyo naomba washike kura, watu washike kura.
Gesairo. We want to tell you, Rigathi Gachagua, while we have tremendous respect for you, sisi tunataka tukae kwa meza kama equal partners. We will not allow you to continue intimidating other principals in the opposition. Wewe Rigathi Gachagua, ningependa kukuambia sisi tayari tulikuwa kwa opposition kabla utoke kwa serikali. Kwa hivyo kuja polepole, tuko tayari kufanya na watu kazi na watu wa Mount Kenya, usije ukatudhulumu.
Ujumbe ni mmoja, sisi tumeungana katika upinzani, tunataka kuleta mabadiliko katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Hawa sasa shida, hakuna capitation kwa shule, SHA imekufa, insecurity ni shida kubwa, goons ndio wanatawala dunia hii. Sasa mnataka tuendelee namna hiyo? Sisi tuko tayari, I am ready, tuko tayari kuongoza na tuko tayari kuleta mabadiliko katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya. Lakini hatuwezi kufika hapo bila usaidizi wenu, bila nyinyi kutuunga mkono. Na ndio nimekuja hapa leo nyumbani pande hii ya Kuria kuuliza, mtatuunga mkono? Si mnataka tuungane? Mimi naendelea kuongea na wale wazee wetu, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, Mama Martha Karua, ndugu yetu Sifuna, tutaongea na yeye sisi wote ili tukae pamoja. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hii timu ni kubwa.
Na shinikizo.